Siku ya Kimataifa ya Ujuzi na Stadi kwa Vijana huadhimishwa tarehe 15 mwezi Julai kila mwaka, huku kukiwa na kauli mbiu ambazo huongoza siku hiyo. Mwaka huu 2025, siku hii inaadhimishwa huku ikiwa na kauli mbiu inayosema uwezeshaji wa vijana kupitia akili mnemba na ujuzi wa kidijitali, ikisisitiza jinsi vijana wanavyoweza kutumia teknolojia kuleta mabadiliko chanya na maendeleo endelevu katika jamii. Hapa nipo Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino Mwanza, Kaskazini Magharibi mwa Tanzania. Nakutana na Rashid Malekela, kijana anayetumia majukwaa ya kidijitali katika kutoa elimu ya uelimishaji rika na afya ya uzazi kwa vijana.
Mimi nimeanza kujihusisha na utengenezaji wa maudhui katika majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii mwaka 2024 baada ya kujiunga na chuo kikuu kuanza kusoma shahada yangu ya kwanza, ndipo niliweza kukutana na kikundi cha vijana hapa chuoni Sauti Mwanza ambao ni waelimishaji rika kuhusiana na masuala mbalimbali yanayotuhusu sisi vijana. Kwa hiyo hapo ndipo nikapata msukumo zaidi wa kuanza kutengeneza maudhui kwa njia ya mtandaoni, hususan masuala ya ukatili wa kijinsia, afya ya uzazi na haki, magonjwa ya zinaa pamoja na ugonjwa wa ukimwi kwa njia ya picha pamoja na video, ambayo wakati mwingine nafanya maigizo mimi mwenyewe naingia na kuwa naigiza pale navaa uhusika. Tuliwahi kupatiwa mafunzo kutoka TCRA kwamba mitandao fulani ndio ambayo inaongoza zaidi kwa watazamaji hususan vijana, ambayo ilikuwa ikiongozwa na Facebook, inafuatia Instagram na TikTok. Kwa hiyo kwa kuwa kijana sasa hivi muda mwingi anakuwa anatumia simu, tukasema hii ni njia nzuri, akiwa anatazama taarifa tofauti tofauti, basi na sisi tunampatia taarifa zetu. Vijana wengi wanakuwa wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi kwa sababu hawapati taarifa ambazo ni sahihi, na tunathibitisha kwamba kweli vijana wanaona, vijana wanatuuliza, vijana wanashiriki kutoa maoni yao namna ambavyo wao wanapitia haya masuala katika jamii zao. Kwa hiyo tunakuwa tunapata ule mrejesho kwamba kweli elimu hii inawafikia vijana na inawafikia vizuri. Ili kuweza kuona kama kazi inafanya vizuri, pia tulipata nafasi ya kushiriki katika shindano la Sefa Campuses ambalo lilikuwa ni la nchi sita, tukaweza kupata ushindi. Mimi mwenyewe niliweza kupata ushindi na nikaweza kusafiri kuelekea Zimbabwe, Harare, na kuweza kushinda miongoni mwa nchi sita, miongoni mwa wanafunzi na wakufunzi katika vyuo mbalimbali. Hivi inaonyesha kwamba kazi ambayo inafanyika ni nzuri na inawafikia kweli vijana. Kikubwa ninachoshukuru ni mara baada ya kuwa vijana wa elimishaji rika katika shirika la UNESCO. Kwa hiyo unanisaidia kuweza kupata maarifa na ujuzi zaidi. Pia UNESCO wanatupatia miongozo mbalimbali na kuna kozi ambayo inatolewa bure katika vyuo ambavyo mradi wa O3 Plus unafanyika. Inahusisha masuala ya afya ya uzazi, elimu ya afya ya uzazi kwa kina. Hayo ni maeneo ambayo mimi yananisaidia kuweza kupata taarifa ambazo ni sahihi ili niweze kuwafikishia vijana wenzangu maelezo na maudhui ambayo yana ukweli ndani yake. Kuwekwa katika siku hii hasa ikihusisha katika masuala ya akili mnemba ni jambo muhimu. Vijana tunahitaji ujuzi tunapoenda kujiajiri katika biashara zetu ama kuajiriwa, na ujuzi huu inatakiwa urahisishwe, sio lazima mambo yawe magumu. Ndio maana kuna usaidizi huu wa akili mnemba ambao unatusaidia. Kwa hiyo katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu 2030, katika kufikia dira ya taifa letu la Tanzania 2050, kuyawezesha yote haya na kuweza kupata maendeleo, vijana tunahitaji ujuzi. Kwa hiyo siku hii ni muhimu zaidi.